Hili hapa ni tukio la utekaji ambalo lilinaswa kabisa kwenye kamera kule Arusha. Bana, kuna mdau ambaye alipata fursa ya kuweza kurekodi kideo hiki kwa siri kabisa, ndio maana unaona kideo chenyewe kinakuwa sio kilia sana, lakini ukisikiliza kwa mbali bana unasikia kabisa ni kijana ambaye anakamatwa, na watu ambao wamemkamata ni watu ambao wamekuja na gari ambalo linaonekana ni la polisi, sio la polisi, alieleweki, lakini ni watu ambao pia wamebeba na bunduki, lakini wamevalia na nguo za raia, sio sare za polisi ambazo tumezoea. Ni jamaa fulani hapo unaona amevalia kabisa nguo za raia na ni kijana ambaye wanamteka, wanamkamata kwa nguvu kabisa, tukio ambalo limechukuliwa kama ni tukio la utekaji. Hii bana imetokea Arusha kwa mtu ambaye alikuwa ameshare video clip hii ambayo unaiona, akawa anasema kwamba bana, matukio ya kutekana bado yanazidi kushuhudiwa Tanzania. Na huyu ni kijana ambaye unaambiwa kwamba alikuwa ametekwa, haswa sio kama alikuwa ametekwa, lakini sasa mpaka sasa hivi waliokuwa wakishuhudia tukio hawajui kwamba kijana alitekwa alafu akapelekwa wapi. Unamsikia kabisa anapiga kelele za msaada akiomba waliokuwepo karibu naye wampe msaada bana. Sasa hofu imezidi kutanda maeneo ya Kilombero kule Arusha, huko ndio tukio limetokea baada ya watu walionekana kuwa na silaha za moto kuonekana wakimteka kabisa, kabisa kijana huyu katika eneo la stendi ya Mtei. Mashuhuda wanasema kwamba tukio hilo limetokea ghafla tu na lilitekelezwa kwa kasi, jambo lililowafanya wananchi waliokuwepo eneo hilo kubaki na hofu kubwa. Na kwa mujibu wa taarifa za awali zilizotumwa na wananchi waliokuwepo eneo la tukio, wakasema kwamba watu hao waliwasili kwa kutumia gari aina ya Land Cruiser nyeupe kabisa kwa mara moja kumshika kijana huyo kabla ya kumuingiza kwenye gari na kuondoka naye kusikojulikana. Hadi sasa haijafanyika kama tukio hilo limefanywa na wahalifu wa kawaida, vikosi vya usalama au kundi lingine lisilojulikana. Pia hakuna tamko lolote kutoka mamlaka husika kuhusu tukio hilo ambalo limewacha wakazi wa Kilombero wakiwa na maswali mengi sana. Sasa wananchi wanaitaka serikali na jeshi la polisi na uongozi wa eneo hilo kutoa tamko la haraka, huku wakieleza hofu ya matukio ya aina hii kwamba yameanza kuongezeka sana katika siku za hivi karibuni. Sasa mpaka sasa hivi unaambiwa kwamba vyombo vya mamlaka hawajatoa taarifa zote kuhusiana na kukamatwa kwa kijana huyo. Sasa ijulikane kama ni polisi wamemkamata ama ni watu wasiojulikana ambao wamemkamata kijana huyu. Sasa ndio maana hofu imezidi kutanda, maana imetokea Kilombero kule Arusha, na ikizingatiwa kwamba Arusha ni moja kati ya mtaa ama moja kati ya miji ambayo ilikumbwa na vijana wengi sana ambao waliingia mtaani kwa ajili ya kuweza kuandamana toka tarehe 29. Sasa hii hofu inazidi kutanda na wananchi hawajui kabisa kama ni serikali imekuja kwa target moja kwa moja kutaka kuwanyoosha kwa hiki ambacho ilikifanya ama inakuwaje. Nipe maoni yako kwenye uwanja wa comment. Umepata fursa ya kucheki clip hiyo na namna ambavyo kijana amekamatwa, namna ambavyo amepiga mayowe ya msaada kabisa, lakini wananchi waliokuwepo pembeni bana wakashindwa kumsaidia. Hii imekaaje?